Leo tutaangalia vigezo vinavyofikia vitano vinavyoonyesha kwamba Isihaka ni mtoto aliyetakiwa kutolewa kwa Mungu kama sadaka na wala sio Ishmaeli. Sara kwa kupenda mme wake, kwa kuona kwamba Ibrahimu atahitaji mtu wa kuja kurithi mali zake kwa baadaye, kwa sababu Ibrahimu na Sara walikuwa hawajapata mtoto kwa sababu Sarai alikuwa ni mgumba, akaamua sasa amshawishi mjakazi wake aende kuzaa mtoto na Ibrahimu, ili mradi tu mtu wa kurithi mali za nyumba ya Ibrahimu apatikane. Hapa ndipo kizaazaa kinaanza. Ibrahimu alikubali kulala na Hajiri na kisha akazaa mtoto, na mtoto huyo akaitwa Ishmaeli. Na baada ya muda kidogo kupita, Ibrahimu anapata mtoto mwingine kutoka kwa mwanamke mgumba ambaye ni Sara. Mtoto Isaka anazaliwa. Wawili hao wanakaa katika nyumba ya Ibrahimu. Hajiri alizaa na Ibrahimu. Lakini neno kuzaa hapa halimaanishi kwamba Hajiri alikuwa ameolewa na Ibrahimu. Ibrahimu alipomaliza kuzaa naye, Hajiri aliendelea kufanya kazi iliyokuwa imemleta ya kumhudumia Sara, ijapokuwa alianza kuonyesha tena dharau akizani kwamba Ibrahimu anaweza kumfukuza Sarai. Sasa kwa nini Isaka ndiye aliyetakiwa kutolewa kama sadaka na sio Ishmaeli? Hapa ndipo tutaangalia vile vitu vikuu vitano. Tutaanza na kitu cha kwanza. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu amchukue na amtoe mwanaye, Ibrahimu alikuwa amebaki na mtoto mmoja tu nyumbani kwake. Hapa ni kwamba Ishmaeli alikuwa amefukuzwa pamoja na mama yake, kwani Ishmaeli hakutakiwa kurithi mali za baba yake Ibrahimu kwa sababu tayari kulikuwa na mtoto mwingine aliyetakiwa kurithi, mtoto aliyetoka kwa tumbo la Sarai. Ishmaeli hakustahili kurithi katika nyumba ya Ibrahimu, na hili linathibitishwa na Mungu mwenyewe unaposoma kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa 9 mpaka 13, ambayo inasema, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Mmisri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa, naye mwana wa mjakazi nitafanya kuwa taifa, maana huyu naye ni uzao wako. Ishmaeli anafukuzwa na mama yake, hata na Mungu alikuwa anajua, na Mungu aliridhia Ishmaeli kufukuzwa na mama yake, wote wakaondoka wakatoka kwenye nyumba ya Ibrahimu, akabaki Sara na Isaka ambao ndio waliokuwa warithi halali wa nyumba ya Ibrahimu. Kitu cha pili kinachoonyesha kwamba Isaka ndiye aliyetakiwa kutolewa sadaka ni kwamba Hajiri hakuwahi kuwa mke wa Ibrahimu, hivyo asingeliweza kuzaa mtoto ambaye angeweza kupitishwa kwenye misukosuko kati ya Ibrahimu na Mungu mwenyewe. Hajiri hakuwa mke wa Ibrahimu, hakuwahi kuwa hata mke mdogo wa Ibrahimu, kwa sababu mke wa Ibrahimu alikuwa ni mmoja, alikuwa Sarai kwa wakati huo, na Abrahamu hakuwa na wake watatu kama inavyosemekana, kwa sababu alikuwa na mke Sara mmoja tu. Hajiri alitumika kwa ajili ya kuzaa mtoto, na baadaye baada ya Sara kufariki ndipo alipomuoa mwanamke mwingine aliyeitwa Ketura. Na baada ya Ishmaeli kuzaliwa, Hajiri hakuendelea kuwa mke wa Ibrahimu kwa sababu Hajiri aliendelea kuwa kijakazi wa Sarai, na ndio maana muamuzi wa nani aondoke ndani ya nyumba kati ya Sarai na Hajiri alikuwa ni Sara, kwa sababu Hajiri alikuwa ni mfanyakazi wake na aliendelea kufanya kazi yake kama kawaida iliyokuwa ikimleta, isipokuwa tu kilichokuja kumwondoa ni kile kiburi na kejeli alizokuwa ameanza kuzionyesha kwamba yeye anaweza kuzaa lakini Sara hawezi kuzaa.
Na hapo ndipo Ishmaeli akafukuzwa akaondolewa kwenye nyumba. Hivyo na wakati maandalizi la mtoto kutolewa kama sadaka alikuwepo Isaka, na Ishmaeli tayari alikuwa ashaondoka, yupo jangwani na mama yake. Kitu cha tatu ambacho ni cha muhimu sana kuliko hata na hivyo vingine ni Hajiri kuwa wa taifa tofauti na taifa la Ibrahimu. Hajiri alibeba siri za nchi nyingine kwa sababu Misri ndiyo ilikuwa nchi yake. Hajiri alikuwa anatoka katika taifa la Misri, japokuwa alienda kufanya kazi katika nyumba ya Ibrahimu. Hii ndiyo maana mtoto kutoka tumboni mwake asingeliweza kurithi mali za Ibrahimu, na ndiyo maana Ibrahimu hakuona shida sana kumfukuza, kwa sababu alijua kwamba atatoka nyumbani kwake kwa Ibrahimu na ataelekea Misri ambako mama yake mzazi alikuwa anatokea, kwani Ibrahimu alitakiwa kubeba agano la Mungu ambalo lilitakiwa kutolewa kati yake yeye na uzao ule ambao upo ndani ya kabila hilo hilo ambalo lilikuwa ni kabila teule la Mungu. Yawezekana Hajiri alilazimishwa kuolewa, yawezekana Hajiri alilazimishwa kuzaa na Ibrahimu bila kutaka, kwa sababu alikuwa ni kijakazi na kijakazi alikuwa anaamuliwa cha kufanya. Lakini vile vile yawezekana Hajiri alitamani kuzaa na Ibrahimu kwa sababu alikuwa ni mtu mashuhuri na alikuwa ni mtu ambaye anajulikana katika taifa hilo. Ibrahimu alikuwa maarufu kwa utajiri na alikuwa maarufu kwa busara zake. Huyu Hajiri alikubali kuzaa na Ibrahimu, lakini hata hivyo bado hakuweza kupata nafasi ya kuwa mke. Yeye alitumika kama chombo cha kupata mtoto, chombo cha kutimiza ahadi ya mwanadamu ambayo ilikuwa ni ahadi ya Sara kwa mume wake. Hivyo ikatimia ahadi hiyo kwa kuzaa mtoto anayejulikana kama Ishmaeli, na hivyo havikumpa nafasi ya yeye kuwa mke halali wa Ibrahimu, na ndiyo maana Ibrahimu haikuwa tatizo sana kwake yeye kumfukuza aondoke na mwanaye Ibrahimu abaki na mtoto wake Isaka na mke wake Sara. Kitu kingine cha nne kinachoonyesha kwamba Isaka ndiye mtoto aliyetakiwa kutolewa sadaka ni kwamba mtoto pendwa na wa ahadi ya Mungu alikuwa ni Isaka na wala sio Ishmaeli. Isaka alikuwa mtoto wa ahadi ya Mungu. Mungu alimwahidi Ibrahimu akamwahidi Sarai. Lakini Ishmaeli alikuwa mtoto wa ahadi ya Sara kwa mume wake. Sara alimwahidi Ibrahimu na akawa na matamanio ya Ibrahimu kupata mtoto, na hatimaye akamshawishi Hajiri na Hajiri naye akakubali. Mantiki hiyo, wote wawili Isaka na Ishmaeli ni watoto wa agano ama ni watoto wa ahadi, isipokuwa tu Ishmaeli ni mtoto wa ahadi ya mwanadamu, huku Isaka akiwa ni mtoto wa ahadi ya Mungu mwenyewe. Na hapo ndipo upekee mwingine unatokea kwa Isaka, kwa sababu isingewezekana Mungu kutaka atolewe sadaka mtoto ambaye si wa ahadi yake. Na hata hivyo Mungu mwenyewe alimkataa Ishmaeli, na hii inapatikana Mwanzo 17 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19, ambayo inasema: Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi, akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenyewe umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana na kiumbe, nawe utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake. Mpaka hapo iko wazi kabisa, inaonekana kabisa kwamba Mungu aliridhia Ishmaeli aondoke, kwamba Ishmaeli si mtoto wa kurithi, si mtoto wa kubaki, bali mtoto Isaka ndiye mtoto anayetakiwa kurithi mali, na hivyo ndiye mtoto aliyetakiwa kutolewa sadaka. Sababu nyingine inayoweza kumwonyesha mtoto aliyetakiwa kutolewa sadaka alikuwa ni nani, ni mtoto wa pekee. Na mtoto huyu wa pekee alikuwa nani sasa kwa mujibu wa maandiko? Na mtoto wa pekee alikuwa na vigezo gani?
Hapa tunaangalia wakati Mungu anamuomba mtoto, alitaka mtoto wa sifa zipi? Hapa tunaanza kusoma kitabu cha Mwanzo 22 mstari wa 2 ambayo inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakapokuambia. Upekee wa Ishmaeli ni kwamba alizaliwa kwa viuno vya Ibrahimu, ni kweli kabisa. Na upekee wake mwingine ni kwamba alizaliwa kwa mwanamke ambaye sio mke wa Ibrahimu bali kijakazi tu wa Sara, na ambaye hata baada ya Ishmaeli kuzaliwa hakupata nafasi ya kuwa mke wa Ibrahimu kwa sababu hakuwahi kuolewa, isipokuwa tu alitumiwa mara moja kama chombo cha kupata mtoto, ili mradi tu Ibrahimu aweze kufurahishwa na mke wake Sara, kwa maana Sara alimruhusu azae naye, lakini si kwamba alikuwa mke wake. Hapo ukiongeza unaweza kusema kwamba huyu mtoto alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa kwa mwanamke ambaye sio halali, na ndiyo maana akamtengeneza Isaka kwa kuzaliwa kwa mwanamke ambaye alikuwa hazai, lakini mke halali wa Ibrahimu. Upekee wa Isaka unapatikanaje sasa? Isaka ni mtoto wa ahadi ya Mungu yeye mwenyewe moja kwa moja alimwahidi Ibrahimu na Sarai mke wake. Lakini Isaka vile vile alizaliwa kwa mwanamke mgumba. Alizaliwa kwa mwanamke ambaye alifika menopause, akafikia mwisho wa kuzaa na alikuwa hajapata mtoto. Lakini vile vile Isaka alitahiriwa baada ya siku 8 kama agano la Mungu lilivyokuwa likisema, na ndiye mtoto wa kwanza kutahiriwa akiwa na umri wa miaka 8. Lakini vile vile Isaka alizaliwa kwa mwanamke ambaye ni bibi kikongwe wa miaka 100 na zaidi, anazaa mtoto ambaye ni Isaka. Hivyo huyo mtoto lazima anakuwa mtoto wa kipekee kabisa. Upekee wa Isaka unapatikana kwa namna hiyo, lakini vile vile wazazi wake hawakuamini kama wangeliweza kumpata mtoto. Kwa vigezo hivyo vyote, mtoto anayependwa ni dhahiri ni Isaka, kwani Biblia haina mstari wowote unaoonyesha kwamba Ibrahimu aliwahi kumpenda Ishmaeli kama mtoto pendwa. Alimpenda kama mtoto, lakini sio kama mtoto pendwa, na huku akimpenda Isaka ambaye alizaliwa kwa mwanamke pendwa wa Ibrahimu, na mtoto akapendwa, na hivyo kama mtoto alivyokuwa wa agano la Mungu, lazima Ibrahimu alimpenda zaidi kuliko Ishmaeli. Isaka vile vile anaonekana kupendwa na baba na mama kwa mujibu wa maandiko. Ndiyo maana kwa kuwa mpendwa wa Christ Wing, mimi nakuacha na swali: kati ya Isaka na Ishmaeli, wewe unadhani ni mtoto yupi ambaye alikuwa na sifa za kuweza kutolewa kama sadaka mbele za Mungu, sadaka ambayo ingempendeza Mungu na ambayo ingemfanya Ibrahimu aumie kutoka moyoni kwamba amemtoa mwanaye? Utatuandikia hapo chini kwenye komenti, lakini nikuombe uendelee kushare video zetu ili tuendelee kutengeneza habari njema ya kimungu. Bwana sifiwe.